Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa serikali ya Rais William Ruto imejipata kona mbaya. Hii ni baada ya wakazi wa eneo la Nyanza kuanza kuwa na wasiwasi kuhusiana na uongozi wa Rais William Ruto, licha ya kwamba Raila Amolo Odinga alikubali kuweza kushirikiana na Rais William Ruto. Sasa mambo yanaonekana kuwa tofauti, ambapo tumeweza kushuhudia baadhi ya wakazi kutoka eneo la Nyanza wameendelea kuhofia maisha yao baada ya yule ambaye ni Albert Ojwang kuweza kukamatwa na pia kuweza kuteketezwa ama kuweza kudhulumiwa na pia kuweza kuteswa wakati ambapo aliweza kukamatwa na maafisa wa polisi, kisha baadaye akapatikana akiwa ameiaga dunia. Jambo hili limeweza kuiharibia jina serikali ya Rais William Ruto, wakati ambapo Ruto alikuwa anatumia mbinu yake kuhakikisha kwamba anapata ushindi eneo la Nyanza, lakini sasa wakazi wa eneo la Nyanza wameanza kuingiwa na wasiwasi na jambo hili huenda likamaliza Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, visa vya utekaji nyara na pia mauaji kiholela ambayo yana happen kule maeneo ya Homa Bay ama kule maeneo ya Nyanza huenda yakaweza kumwathiri Rais William Ruto 2027, ambapo tunajua vizuri kwamba kwa sasa itakuwa vigumu sana Ruto kuweza kuwin eneo la Mlima Kenya, ambapo tayari eneo la Mlima Kenya linaonekana kuunga mkono upande wa upinzani. Na je, Ruto akipoteza tena eneo la Nyanza, si atakuwa amemalizwa? Ndio maswali ambayo wengi wa Kenya wanajiuliza. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Lakini unafikiria kwamba je, ushirikiano wa Raila Amolo Odinga na Ruto ndio tishio kubwa kwa wakazi wa eneo la Nyanza, ama unafikiria kwamba labda wale ambao walitekwa nyara na kuweza kuiaga dunia ni watu ambao labda ni wapinzani? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.